Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora josogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo ndio kumekidani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Harmonize bana, CEO kutoka Konde Music Worldwide bana kutoa kauli ambayo kiukweli imezua utata mkubwa sana kutoka jamii. Hii ni baada ya kumzungumzia bwana mkubwa Diamond Platnumz ambaye alikuwa ni bosi wake wa zamani. Sababu kubwa ambayo imemfanya bwana mkubwa Harmonize bana kumzungumzia ndugu yetu Diamond Platnumz bana, hii ni baada ya siku ya jana msanii kutoka Marekani hapa namzungumzia Chris Brown bana kupost video clip kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo ilionekana kwamba video clip hiyo ikimuonesha ndugu yetu Chris Brown akicheza ngoma ya bwana mkubwa Diamond Platnumz inayojulikana kwa jina la Komasava bana. Komasava hivi sasa imekuwa ni nyimbo ambayo kiukweli imekuwa ikiwadatisha sana baadhi ya mastaa mbalimbali duniani. Kipindi fulani hivi tuliona bwana mkubwa Paul Pogba, mchezaji wa zamani wa Juventus, naye pia alijirekodi clip ikionyesha kwamba akiwa anacheza ngoma ya bwana mkubwa Diamond, hii challenge ijulikana kwa jina la Komasava. Sasa baada ya ndugu yetu Chris Brown bana kudance ngoma ya Komasava, Tanzania bana kuliibuka maneno mengi sana kama ilivyokuwa kawaida ya Watanzania bana huwa wanaga jambo dogo. Walipoona ndugu yetu Diamond amesapotiwa na bwana mkubwa Chris Brown, mashabiki wa bwana mkubwa Diamond walianza kuzungumza kwa jamii na kuanza kuwarushia maneno mashabiki wa bwana mkubwa Harmonize pamoja na ndugu yetu Rayvanny, kwa maana kwamba Rayvanny na ndugu yetu Harmonize bana wiki kadhaa zilizopita bana waliachia ngoma ambayo inajulikana kwa jina la Sensema na kuahidi kwamba ngoma hiyo bana itakuwa hiti kuishinda Komasava. Sasa Diamond bado anaendeleza tambo zake mdogo jamii baada ya kuonekana siku ya jana ndugu yetu Chris Brown bana ameposti hiyo video clip akionekana kwamba ana dance hiyo Komasava ya bwana mkubwa Diamond bana, ambayo hivi sasa imekuwa gumzo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hapa Tanzania, nje ya Tanzania na dunia kwa ujumla. Kwa kauli ya bwana mkubwa Diamond yeye mwenyewe anasema kwamba Komasava bana ni ngoma ya dunia na kusema kwamba hivi sasa yupo anaandaa video ya hiyo Komasava, na kitu ambacho amekizungumza ndugu yetu Diamond ni kwamba haelewi kwamba atoe video ya aina gani, kwa sababu kama audio tu imetembea namna hii, anajaribu kutengeneza mazingira yeye na director yake waweze kutengeneza video kubwa ambayo pia itatikisa dunia kama ilivyokuwa audio hii ya ngoma ya Komasava. Sasa kama nilivyokuambia hapo bana, mashabiki wa bwana mkubwa Diamond waliendeleza tambo za kuambia mashabiki wa Rayvanny pamoja na ndugu yetu Harmonize kusema kwamba hii Sensema bana ni nyimbo ambayo itasikilizwa tu hapa hapa Tanzania, na hata Tanzania yenyewe itasikilizwa kwenye mikoa baadhi tu, lakini haiwezi kumaliza Tanzania nzima, kwa maana kwamba tokea imeachia ngoma ya Sensema hivi sasa kama vile imepotea hivi, lakini ngoma ya Diamond bado inaendelea kuchanja mbuga bana za kidunia, na kusema kwamba Harmonize na ndugu yetu Rayvanny bana hata wakiungana na wakiwaita na wasanii wao ikiwemo Ibra pamoja na ndugu yetu Mac Voice watoe ngoma, sasa ni kama wanaweza kumzidi bwana mkubwa Diamond huyu mmoja ambaye ametoa hii nyimbo. Sasa baada ya mashabiki wa bwana mkubwa Diamond kurusha maneno mashabiki wa Harmonize pamoja na ndugu yetu Rayvanny baada ya kuachia ngoma julikana kwa jina la Sensema, imeonekana kwamba kama mashabiki nao pia kama vile wamepoa hivi na kusema kwamba huenda kwa labda ni kweli, kwa sababu kulikuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kwa mtandao wa kijamii siku ya juzi ndugu yetu Harmonize na Lapa kutoka huko Marekani. Ilionekana kwamba huyo Lapa alimkataa ndugu yetu Harmonize kusema kwamba amfahamu msanii aina ya Harmonize huko Tanzania. Sasa kama Harmonize afahamiki na Wamarekani, unadhani kwamba hata hizi nyimbo zake kweli zinaweza zikatoboa kufika huko kama bwana mkubwa Diamond? Kweli ni kwamba mashabiki kama vile walipoa hivi baada ya kuonekana kwamba mashabiki wa bwana mkubwa Diamond wanatamba sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa baada ya mashabiki hao kuleta vuta ni kuvute kwa mitandao ya kijamii, tunaona sasa siku ya leo ndugu yetu Harmonize CEO wa Konde Music Worldwide anaamua kujibu haya ambayo yanaendelea sasa kwa mtandao wa kijamii, kwa maana kwamba Diamond kuendeleza tambo za kuonekana kwamba muziki wake ni mkubwa na ni muziki wa kidunia. Harmonize ilionekana kama vile hakupenda hivi, na kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari ambacho kiko Tanzania, ndugu yetu Harmonize alisikika akizungumza kusema kwamba swala la Chris Brown bana kudensi nyimbo ya Diamond Platnumz sio swala la kushtusha sana na wala sio swala la kuwashangaza watu wengi, kwa sababu huyu huyu Chris Brown alishawahi kuposti nyimbo ya Misso Misondo. Sasa inaonekana tu ni kawaida sana, na hivi sasa Chris Brown ni miongoni mwa wasanii wa kawaida sana duniani, na ukiingia Spotify utakuja kuona Chris Brown ni wa 23, ni msanii ambaye hivi sasa kama vile ameanza kupotea hivi kwenye tasnia ya muziki. Kwa hiyo ukweli ni kwamba dansi ya ndugu yetu Chris Brown kwa nyimbo ya ndugu yetu Diamond Komasava haiwezi kutushtua hata siku moja. Itawashtua wale ambao washamba na Chris Brown, lakini hivi sasa sisi tunamwona Chris Brown ni msanii wa kawaida sana na wala hatushtui bwana. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Harmonize kumjibu bwana mkubwa Diamond baada ya hizi tambo kuendelea kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba nyimbo yake bwana amedai.
Bwana mkubwa Chris Brown ambaye ni msanii kutoka Marekani na ni msanii ambaye amejipatia umaarufu sana kwa staili za kucheza, lakini pia staili za uimbaji wake. Ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya poa sana ndugu yetu Chris Brown. Na kwa mujibu wa bwana mkubwa Harmonize, inaonekana kwamba Chris Brown kwa sasa hivi ni msanii wa kawaida sana, alikuwaga zamani. Sasa kwa kauli hii bana, baadhi ya mashabiki wa bwana mkubwa Diamond imeonekana kwamba kama vile Harmonize ameleta chuki hivi kwa bwana mkubwa Diamond, kuonekana kwamba nyimbo yao ya Sensema kama vile haitaweza kufika mbali na ameamua kutengeneza mazingira ya kuanza kumdisi bwana mkubwa Diamond. Lakini ukweli ni kwamba Chris Brown bana ni miongoni mwa wasanii ambao kiukweli wanafanya poa sana, hata kama hivi sasa chati yao imepotea, lakini bado wana majina na kiukweli wanafuatiliwa sana na baadhi ya wasanii, amini, na baadhi ya mashabiki zao hapa duniani. Kwa hiyo ni kitu ambacho bado kinaendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii. Lakini ukiachana ndugu yetu Harmonize, tumeona pia Rayvanny Vanny Boy naye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram bana aliamua kujibu hili swala baada ya kuulizwa na shabiki ya kwamba ngoma ya Diamond Platnumz inajulikana kwa jina la Komasava imechezwa na ndugu yetu Chris Brown huko Marekani. Na alipoulizwa ndugu yetu Rayvanny na huyo shabiki kuulizwa kwamba yeye ngoma yake ya Sensema ambayo amemshirikisha ndugu yetu Harmonize ambao amedai kwamba ataishusha hii Komasava itadensiwa na nani, kitu ambacho alikijibu ndugu yetu Rayvanny ni kwamba ataidensi Best Nasso. Ni kitu ambacho kikweli kilionekana kwamba kama vile ngoma yao ameishusha hivi, lakini wengi wamesema kwamba hawana uwezo wa kufanya competition na bwana mkubwa Diamond, ila tu wanaamua kutengeneza mazingira tu ya kujitafutia umaarufu. Lakini ukweli ni kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa tishio sana hivi sasa hapa nchini kwetu Tanzania. Lakini pia kuna mmoja shabiki naye pia alicomment kupitia ukurasa wa bwana mkubwa Mbosso Khan, ambao Mbosso Khan aliandika kusema kwamba kweli Komasava ni ngoma ya dunia na tunashukuru boss kwa kutuwakilisha vema na yule wa bwana mkubwa Harmonize. Sasa baada ya kuzungumza kile bana, ilionekana kwamba ndugu yetu Mbosso Khan alimjibu yule shabiki na kumwambia kwamba hata kama nyimbo imechezwa na Chris Brown ambaye kwa sasa mnamuita kwamba amepotea kwenye game, basi toeni nyinyi nyimbo alafu tuone kama huyo Chris Brown anaweza akaicheza. Huyo huyo Chris Brown ambao mmekuwa mkimdharau kuonekana kwamba yeye ni mzee, kwa maana kwamba amepotea hivi sasa kwenye game, jaribu kufanya ni nyinyi alafu tuone kwamba kama Chris Brown ataweza kuidance hiyo nyimbo. Mmejawa na chuki na ni kitu ambacho hakitakiwi. Endapo kama mtu amefanya poa, inatakiwa tu msupport, inabidi muukubali ule ukweli ambao unaendelea hivi sasa. Kwa sasa Diamond ndio miongoni mwa wasanii ambao wanafanya poa sana hapa nchini kwetu Tanzania na wanawakilisha vema bendera yetu ya Tanzania, hakuna msanii mwingine. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Mbosso Khan kumjibu yule shabiki ambayo imeonekana kwamba kama vile akimdisi ndugu yetu Diamond kusema kwamba Chris Brown pia ni msanii ambaye wa kawaida sana hivi sasa na wala sio wa kutisha. Basi sasa hayo ni maneno ambayo yameendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii baada ya ndugu yetu Diamond ngoma yake kuendelea kuipromote sana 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 na kufika mbali, kufikia hatua ya kwamba wasanii wakubwa kama ndugu yetu Chris Brown kuanza kutengeneza mazingira ya kuidance. Kiukweli Komasava imekuwa tishio hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wa media, unadhani kwamba hiki ambacho anatamba nacho bwana mkubwa Diamond hivi sasa juu ya Chris Brown kudance nyimbo yake, unahisi kwamba ni kweli Harmonize pamoja na ndugu yetu Rayvanny Vanny Boy wanaweza wakaishusha hii ngoma ya bwana mkubwa Diamond inajulikana kwa jina la Komasava na kuipandisha Sensema kabla ya Diamond kuachia video yake? Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba Sensema itaishusha ngoma ya bwana mkubwa Diamond, na kama unaamini kwamba kile ambacho kinazungumzwa mtandao wa kijamii kwamba Chris Brown ni msanii wa kawaida sana, hata kama amecheza ngoma ya bwana mkubwa Diamond bado itaendelea kuwa ni ngoma ya kawaida. Ukidrop ya comment hapo chini, tutakutana next video. I hope enjoy tufikia. Vivyo tunakushukuru kwa time yako tokea tumeanza watu tufikia. This is the voice of Barogist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Baki nasi for more update. Ciao.